Mbunge wetu ambaye alitoa mashauri kwamba foreigners waweze kutoka Kenya waende. Sasa tukisema foreigners waende zao, hii nchi sekta ya utalii itaweza kufaidika na njia gani? Na hata sisi wenyewe tunapoenda katika nchi za mbali huko, sisi si ni foreigners? Kwa hivyo tuzuiwe kwenda hata sisi. Wakati mwingine tukiwa viongozi, tunapotoa matamshi, tutoe matamshi ambao tunajua tunaweza kuwajibika tunapoulizwa. Kwa maana huwezi sema ya kwamba foreigners waende zao, na wakienda zao basi tutaweza kufaidika na njia gani? Urafiki wa nchi zetu jirani utakuwa vipi? Wale ambao wanafua waende zao ni wale ambao ni majangili, majambazi na watu ambao wanafanya kufanya uchumi wetu unadidimia chini. Jambo lingine ninapomaliza, malumbano ambayo yamesikika kwa wakati huu, tunasikia kwa maredio wananchi wanalalamika, kwani ni nini kinaendelea Kenya? Jamani, niseme kwa viongozi wetu, mambo hayo ya kutamka maneno ambayo labda hayana msingi tukaweze kuachana nayo. Kusema kwamba kuna viongozi wetu ni kama wanalumbana, mara simu zimesikika zinasambazwa ya kwamba viongozi waliweza kuongea. Mambo kama haya yanaleta utatanishi katika wananchi wetu wa Kenya. Ni kwamba hata mwananchi anaposikiza anaona Kenya ilikuwa inaendelea mbele baada ya handshake, tena imekuwaje sasa watu wameanza kurudiana na kutupiana maneno? Kila sehemu tunazotembea wanasema ya kwamba uhasama unaoendelea katika nchi ya Kenya, matatizo ambayo yanaendelea na fujo ambazo zinaendelea zinaletwa na wanasiasa na zinaletwa na viongozi wenyewe. Mimi ninaomba tu kama mbunge wa Makueni, kama mmoja wapo ambao ninakaa katika kamati ya BBI, ya kwamba ni vyema viongozi wetu wakaweze kuchukua muda wanaposikia wamekosana, wachukue muda wa kusikizana bila kuleta maneno hayo kwa wananchi. Mwananchi anafariki, anasikia njaa, mwananchi anataka maendeleo, alafu kila tunampatia ni maneno. Hawataki maneno, kitu wanataka ni maendeleo na kuweza kuambua ni jinsi gani tunaweza kuishi pamoja kwa upendo. Thank you.